Haina maana kwamba mtu akishasema mimi salafi basi tayari yeye anafanana na sahaba Abu Dharr Jundub bin Junada mathalan, kila kitu, au na Umar bin Khattab, au na Ali bin Abi Talib, au na Uthman bin Affan, au na Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhum. Haiwezekani. Kwa hiyo watakuwepo miongoni mwenu nyinyi, mjue kabisa watu wa tabia tofauti tofauti. Dawa ni kuwalea watu hawa katika misingi ya sawasawa na kuvumilia juu ya udhia wao. Usitoke katika mstari kwa sababu fulani kakuudhi. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf, ameeleza Allah subhanahu, lakini sifa mbaya ya wanafiki. Wako katika watu ambao wanamwabudu Allah kwa ncha ncha, yuko pembeni kama akashika ncha ya kamba hivi, akiudhiwa kwa ajili ya dini ya Allah, ha? Inqalaba ala wajhihi, kashageuka. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Kwa hiyo ataka khairi tu siku zote. Kuna watu walivyo wanaomwabudu Allah hawajaingia katika ule Uislamu na katika dawa ya mitume kisawa sawa, wakaishika dini. Kheri ikimpata katika jambo hilo, ikawa amekutwa na kheri, atafurahi, atatulizana, hakuna mtu mzuri kama yeye, kwa sababu kheri iko, hajaudhiwa, hajapata udhia wowote. Utamwona mtu mzuri kabisa, hakuna mzuri kama yeye. Lakini ikimpata yeye fitna yoyote, kashageuka, anakivunja alichokijenga, inqalaba ala wajhihi. Allah anasema mtu huyu khasira dunya wal akhirah, huyu atakuwa amepata hasara duniani na akhirah. Dhalika huwa al-khusran al-mubin, na hiyo ndio hasara iliyo ya wazi kabisa. Sasa wewe ndugu yangu usiwe hivyo.